Nafasi hii kukaribisha Benki ya Mkombozi. Ushiriki wetu kwa namna ya pekee ni kwamba kwanza benki inatimiza miaka 10 tangu kuanzisha kwake. Kwa hiyo tumeona ni vema katika kipindi hiki cha maonyesho ya Sabasaba nasi tuweze kushiriki ili kuweza kueleza wananchi kwa ujumla kwamba ni nini benki inafanya au imekuwa ikifanya katika kipindi chote hiki cha miaka 10. Kimsingi Benki ya Mkombozi ni benki ya kibiashara sawa na benki nyingine zote ambazo watu wanazifahamu, na tunatoa huduma zote za kibenki bila kujali rangi, dini, kabila wala utaifa wa mtu. Ili mradi una meet au unakidhi vile vigezo ambavyo vinastahili, basi sisi tuko tayari kukuhudumia.
Naam, ni maonyesho ya 43 ya biashara yanayofanyika katika viwanja vya Mwalimu Nyerere katika barabara ya Kilwa, na maonyesho ya Sabasaba. Na hapa niko katika banda la Benki ya Mkombozi. Nataka tujue hawa wana nini mwaka huu, wanataka watuonyeshe. Na hapa nakutana na Bwana James Manyama, mkurugenzi wa biashara. Tuambie.
Benki hii ya Mkombozi ni benki ambayo inamilikiwa na Watanzania wenyewe, na kama nilivyosema kuwa na umiliki wa Watanzania wenyewe inamilikiwa kwa sehemu kubwa na Kanisa Katoliki na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, lakini ambao ni Watanzania wote, na kwa sehemu kubwa sasa benki hii iko katika soko la hisa, na kwa sababu iko soko la hisa maana yake Watanzania pia binafsi wananunua hisa, kwa hiyo wanakuwa ni wamiliki wa benki hii ya Mkombozi. Kwa hiyo wakati au kusudio kubwa la uanzishaji wa benki hii ilikuwa ni kwamba iwe ni benki ya Watanzania hawa, lakini pia iwahudumie Watanzania kutokana na mahitaji ya Watanzania ya kifedha. Kwa hiyo baada ya kuanzishwa kwa benki hii tumekuwa na huduma mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitoa. Lakini kwa kuanzia tu na leo hasa kwa nini tuko hapa katika banda hili ni kuwaeleza Watanzania juu ya huduma hizo ambazo sasa tunazitoa katika benki yetu ya Mkombozi. Huduma hii au benki hii ya Mkombozi inatoa huduma mbalimbali, na katika banda hili unaweza kuona wahudumu wetu wako hapa. Tuko tayari kwa maana ya kufungua akaunti mbalimbali za kwa ajili ya wateja wetu, na ziko akaunti za makundi tofauti tofauti. Ziko akaunti za watu binafsi ambao pia wanaweza wakafika hapa na wakafungua akaunti na wakapata huduma kwa haraka kabisa bila tatizo lolote. Lakini pia tuna akaunti za makundi mbalimbali, vikundi rasmi na visivyo rasmi, navyo pia vinaweza vikaja vikafungua akaunti hapa katika banda letu na kupata huduma bila usumbufu wowote. Sambamba na hilo pia tuna akaunti za makampuni ama taasisi. Kupitia Benki ya Mkombozi, taasisi fulani ama kampuni fulani inaweza ikaja ikafungua akaunti na ikapata huduma zingine ambazo zinaambatana na ufunguzi wa akaunti hiyo. Kwa hiyo ni huduma mbalimbali ambazo kwa kweli zipo na zinapatikana katika banda letu, na mimi niseme tu ni waombe Watanzania wote watakaofanikiwa kufika katika maonyesho haya ya Sabasaba, lakini pia na wale ambao wako kokote Tanzania, basi wafike ili waweze kufika katika matawi yetu na kupata huduma. Labda tu kwa kuongezea mtangazaji, pamoja na huduma hizi ambazo tunazitoa, nieleze tu kwamba huyu Mtanzania atakayetaka kupata huduma labda hajaweza kufika maonyesho yetu ya Sabasaba hapa Dar es Salaam, yuko mikoani huko, atafikaje kupata hizi huduma za Benki ya Mkombozi? Hizi akaunti ambazo nimezieleza za binafsi, za vikundi, za makampuni na taasisi zinafunguliwa katika matawi yetu takriban 11 sasa ambayo benki yetu inajivunia. Tuna tawi sasa matawi 4 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa maana ya Posta tuna tawi, Msimbazi Center tuna tawi, tuna tawi pale Tegeta na tuna tawi pale Kariakoo. Lakini ukienda mikoani tuko na matawi Morogoro, tuna tawi pale Morogoro, tuna tawi makao makuu ya nchi sasa Dodoma, tuna tawi Mwanza, tuna tawi mkoa wa Kilimanjaro pale Moshi mjini, tuna tawi Bukoba na sasa tuna tawi Iringa na Njombe. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tayari tumeshajipambanua. Kwa hiyo mteja ambaye yuko katika maeneo haya ambayo nimeyataja, lakini hata maeneo ya jirani bado anaweza akafika pale katika matawi yetu na akapata huduma nzuri kabisa za haraka na kwa wakati bila tatizo lolote. Na nimalizie tu kwa kueleza kwamba mbali na hizi huduma za akaunti ambazo Benki ya Mkombozi tunazitoa, lakini pia tumejipambanua katika kurahisisha huyu mteja wetu aweze kupata huduma Kwa maboresho ya teknolojia ambayo sasa tunayo kupitia Benki ya Mkombozi, mteja huyu akishafungua akaunti hii ya binafsi ama ya kampuni ama ya taasisi na akaanza kuitumia ile akaunti, tunampa huduma ya simu ambayo kupitia huduma ile akaunti binafsi anaweza akaendesha shughuli zake akiwa kokote aliko bila kuwa na haja ya kufika tawini kwetu ama kuja tawini kwa ajili ya kutoa pesa ama kuweka fedha. Kwa hiyo akiwa popote alipo kwa njia ya simu anaweza akafanya huduma na muamala wake ukakamilika bila shida yoyote. Lakini sambamba na hilo, benki hii ya Mkombozi ni benki ambayo iko katika umoja wa kinachoitwa Umoja Switch. Ni mtandao wa mabenki zaidi ya 25 ambao tuna ATM zetu ambazo mteja wa benki ya Mkombozi na mabenki mengine ambayo yako katika mtandao huo anaweza akafika pale kwenye ATM hiyo na akatoa pesa zake bila shida yoyote. Kwa hiyo unaweza ukaona huo mtandao umerahisisha sana, kwa maana ya wateja wetu sasa wanaweza wakapata huduma pasipokuwa na shida yoyote. Na pia mbali na huduma hizi ambazo tunaendelea kuziboresha na kurahisisha kwa wateja wetu, Benki ya Mkombozi tumekwenda mbali zaidi. Hata katika hizi akaunti ambazo tunazieleza tumeondoa gharama za uendeshaji, ambacho ni kitu muhimu sana. Tunaelewa maisha ya Watanzania, tunaelewa hali za wenzetu wa Tanzania. Kwa hiyo tulipokuja au tulipoanzisha hizi huduma ama hizi account tulizingatia hayo yote. Kwa hiyo tukasema hapana, watu wetu wa Tanzania wetu wanahitaji wapate huduma ambazo zitakuwa na gharama nafuu. Kwa hiyo Benki ya Mkombozi tukaondoa kabisa katika baadhi ya akaunti hizo gharama za uendeshaji katika zile akaunti. Kwa hiyo mteja anafungua akaunti, anaiendesha akaunti yake bila kuwa na makato wala gharama ambazo kwa kweli anaweza akawa anakutana nazo huko kwingine. Kwa hiyo hiyo ndio faida kubwa ya mteja au ya mtu ambaye anaweza akaja akafungua akaunti Benki ya Mkombozi. Awe ni mtumishi wa serikali, mtumishi wa sekta binafsi, awe ni mfanyabiashara, ni mtu wa kada zote, tunawakaribisha kuja kufungua akaunti katika banda letu hapa, lakini pia katika matawi yetu ambayo nimeeleza mtandao wake pahala ulipo. Lakini sambamba na hilo nieleze tu kwa sehemu kidogo kuhusiana na huduma ambazo pia tunazitoa hapa za mikopo. Benki yetu wakati tunaianzisha, kama nilivyokwisha kusema, ni benki ya Watanzania wote, na kwa sababu ni benki ambayo haina ubaguzi wala haichagui kundi fulani la watu, linatoa huduma kwa watu wote, tulifikiri kwamba tuje na huduma ambazo zitawasaidia Watanzania wengi na zitagusa maisha ya Watanzania wengi. Takwimu zinaonyesha sehemu kubwa ya utumiaji au sehemu kubwa ya Watanzania bado hawajafikiwa na huduma za kibenki. Sasa sisi Benki ya Mkombozi tukasema tutakuja na huduma za mikopo ambazo zitawafikia Watanzania wengi zaidi. Na kwa sasa tumekuja na huduma za mikopo ya vikundi ambazo kupitia mikopo hiyo tunafika mpaka kule vijijini kabisa, kwa watu wadogo wadogo, wajasiriamali wadogo sana ambao wana mitaji midogo midogo, 100,000, 200,000, 300,000, mitaji yao ni midogo. Tunawawezesha mkopo kwa kuanzia kiwango ambacho walau sasa wanaweza wakapiga hatua kutokea hapo walipo. Na kwa kupitia mikopo hii tumeweza kuwafikia Watanzania wengi sana. Na katika matawi yetu yote ambayo nimeeleza hapo mwanzo, mteja wetu anaweza akaenda pale na akapata hiyo mikopo wakiwa katika vikundi bila kuwa na usumbufu wa aina yoyote. Ni mikopo ambayo haihitajiki kuwa na dhamana, labda kama ambavyo tunadhani kwamba utaweka nyumba ama utaweka nini. Hiyo mikopo ya vikundi tumeipambanua tukijua hali za Watanzania wenzetu. Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka na kikundi wamejikusanya na kila mmoja ni mjasiriamali, bado anaweza akaenda akapata mikopo kupitia benki yetu ya Mkombozi. Kwa hiyo ni huduma ambayo au ni huduma ambazo tunazianzisha, na kama atapita Mtanzania yote atapita katika banda letu au mteja wetu atapita katika banda letu hapa au mtu yeyote, basi afike hapa aweze kupata ufafanuzi wa huduma hizi za mikopo ambazo kwa kweli tunazitoa na ni kwa ajili ya watu wote. Lakini sambamba na hilo pia hatukuishia tu kwa wajasiriamali, tumeenda mbali zaidi hata kwa watumishi wa serikali, lakini pia watumishi wa sekta binafsi nao pia wanaruhusiwa kupata huduma za mikopo katika benki yetu. Kwa hiyo akifika hapa atapata ufafanuzi mzuri sana, atakuta watumishi wetu hao wamejipanga vizuri, watamueleza. Lakini pia hata baada ya maonyesho haya ambayo tunayaadhimisha, lakini baada ya hapo tutakapoendelea katika matawi ambayo nimeeleza, bado mteja wetu akienda pale atapata huduma nzuri na ataelezwa mikopo hii ya watumishi ikoje. Benki ya Mkombozi tunatoa mikopo kwa watumishi wote wa serikali, tunatoa mikopo kwa watumishi wote wa sekta binafsi bila kubagua. Kwa hiyo yeyote ambaye anataka kuboresha maisha yake, anataka kuboresha, anataka kulipa ada za watoto na mahitaji mengine ya kawaida, basi afike Benki ya Mkombozi aweze kupata huduma hizo ambazo kwa kweli tunazitoa. Na mbali zaidi, kizuri kingine ni kwamba tumejitahidi kwenda hasa katika maboresho pia ya makazi ya watu. Sasa hivi Benki ya Mkombozi tuna huduma za mikopo ambazo zinahusisha ujenzi wa nyumba kuanzia kwa wale wateja wadogo kabisa. Mtu anakopa kuanzia kiwango cha milioni 2 Tunamboreshea nyumba yake mpaka milioni 20. Lakini tunatoka hapo kwenye milioni 20 tunakwenda mpaka milioni 500. Mteja anaweza akaja akakopa, tukamjengea nyumba, akanunua kiwanja kupitia mikopo ya Benki ya Mkombozi. Kwa hiyo unaweza ukaona, ndugu mtangazaji, kwamba ni benki ambayo imejipambanua kuwasaidia na kuwawezesha Watanzania. Na kwa kweli kwa kutumia fursa hizi ambazo Benki ya Mkombozi imeziweka, ni waombe Watanzania popote walipo, walioko Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, watakaoweza kufika katika maonyesho haya, lakini pia watakaoweza kupita katika matawi yetu, wafike katika matawi yetu waweze kupata hizi huduma.
Endelea kuwa nasi TBC1, tutakuletea matangazo mengi, mambo mengi ambayo yanaendelea hapa katika viwanja vya Sabasaba.